Mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amepokea mabomba ya mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 ikiwa ni jitihada za utatuzi wa changamoto ya maji wilayani humo hadi kufikia asilimia 85 pindi mradi huo utakapokamilika. Akizungumza wakati wa kupokea mabomba ya mradi huo unaotekelezwa na mkandarasi kutoka kampuni ya Fragen International Limited wilayani humo, Jokate amesema kuwa wananchi wa wilaya hiyo wana uhitaji mkubwa wa maji, hivyo wanatamani mradi huo kukamilika kwa haraka zaidi mapema mwishoni mwa mwezi wa tano. Aidha, DC Jokate amesema kuwa ni wajibu wa wananchi kulinda na kutunza miundombinu ya maji sambamba na kutoa ushirikiano kwa mkandarasi pindi anapotekeleza mradi huo, kwani ni wajibu wa wananchi kuwa sehemu ya ulinzi wa vifaa vya utekelezaji wa mradi huo.
Nadhani mimi wote leo ni mashahidi, bomba hizo hapo zimeletwa na sitakabidhiwa mimi, tutakabidhiwa wote hapa tuliokusanyika kwenye hadhara hii, ikiwa ni kielelezo cha jinsi gani serikali yenu imejikita katika kutatua kero zenu, sio tu kwa maneno, kwa vitendo. Na sio tu kwa vitendo, lakini vitendo vinafanyika kwa wakati. Na niwahakikishie Wanakorogwe, tulipewa miezi mitatu, lakini nimepata nafasi ya kuteta na dada yangu CPA Joyce. Kwa hiyo ameniambia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima ya waheshimiwa wabunge na Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu ya Korogwe, hili jambo naenda kulisimamia kidete. Tulipewa miezi mitatu, lakini mimi naomba mpaka mwezi huu wa tano mwishoni maji yataonekana kwa asilimia zile 88.9 kwa wananchi wa Korogwe. Ahadi ni deni. Kwa hiyo sisi tumekupamba, lakini unastahili hizi sifa, lakini sifa ziwe na tija. Kile ambacho umesema basi tuone. Wananchi hawa wameteseka kwa muda mrefu sana, na ukiangalia Korogwe sasa hivi inabadilika, inapendeza, barabara zinajengwa, majengo yanakuwa ni mengi. Hapa ni mjini haswa, yani haina tofauti sana hapa na miji na maeneo mengine kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam na Arusha. Kwa hiyo ili waweze kujisikia raha zaidi, ni lazima wapate maji ambayo ni safi, salama na ya uhakika. Hiyo tutakuwa tumekata kiu yao. Kwa hiyo ile ahadi ulionipatia kwamba hatutasubiri mpaka hiyo miezi mitatu iishe, kwamba mwezi huu utajitahidi sana jambo hili la maji liweze kufika. Sasa kikubwa, ndugu zangu wananchi, sisi kama alivyosema kiongozi wangu mwenyekiti, tuna wajibu. Unajua hakuna haki bila wajibu. Tuna wajibu wa kulinda hii miundombinu. Inatumika hapa fedha bilioni 1.6 na hapa imetumika milioni 800, 910, sio 961. Hii ni fedha nyingi ambayo serikali imetoa, fedha ambayo imetoka pia kwenu kupitia kodi mnazolipia. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa asilimia zote na wakandarasi wetu wasipate changamoto yoyote wanapochimba njia, wanapolaza mabomba, tuwape ushirikiano, tusisikie mabomba yameibiwa, tuwe sehemu ya ulinzi, kwa sababu wote tunatamani kuona kwamba mtandao wa mabomba unalazwa na maji yanatufikia kwenye maeneo yetu ya makazi. Kwa hiyo wajibu tunao sisi wote kulinda hii miundombinu, kwa sababu fedha nyingi zimetumika, lakini zaidi kwa sababu tunahitaji mradi huu wa maji ukamilike kwa wakati ili sote tupate maji safi, salama na ya uhakika. Lakini mwisho niendelee kutoa rai kwa wakandarasi. Tuna wakandarasi mpo? Wakandarasi oye! Wakandarasi wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha hii miradi inatekelezwa, na nimefurahi wakandarasi mkifika kwenye maeneo yetu mnafanya kazi na vijana kwenye maeneo yetu, lakini kubwa tuhakikishe zile changamoto za malipo na kadhalika tunazitatua kwa wakati, ili tusitengeneze changamoto nyingine ambayo haina tija. Na nina uhakika mkandarasi wetu atalisimamia hilo, si ndio? Wa vijana wa vibarua, tusisikie malalamiko. Sisi tunapenda miradi iende vizuri, iishe vizuri, kwa sababu miradi hii hela ipo na inaleta starehe na amani kwa wananchi. Basi haya mengine tuyafanyie kazi, kusio kuna malalamiko yoyote kutoka kwa vibarua ambao ni vijana wetu. Lakini
Maji yalikuwa yanapatikana, yalikuwa machafu sana, lakini leo naibu katibu mkuu ameniahidi kwamba kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, Ina maana kabla ya mwezi wa 6 kuisha atakuja kutujengea treatment plant ambayo itachuja maji kutoka mtoni na tutapata maji safi yakiwa mazuri kwenye majumba yetu. Hiyo ni ahadi. Kama mnaofahamu ndugu zetu hawa wakiahidi huwa wanatekeleza. Tunawaachia hilo. Watu wa Korogwe imekuwa ni deni, mbunge wao kaongea. Ninaamini ukirudi utaenda ongea na waziri kwamba mbunge nimemwambia, lakini naye akalitoa hadharani ili tuwe na watu wengi wa kupushi, nisiwe mimi mwenyewe.
Kiasi cha milioni 840.7 zimetolewa na Wizara ya Maji kupitia mfuko wa maji wa taifa, kupitia mfuko wa taifa wa maji. Kati ya fedha hizo milioni 500 zitalipia mabomba ambayo yameshaanza kufika, milioni 110 zitalipia transformer na milioni 230 zitakuwa kwa ajili ya uchimbaji wa visima pamoja na ulazaji bomba. Kwa hiyo sasa mpaka sasa imeshatolewa bilioni 1,321,000 sawa na asilimia 61.27 ya gharama ya mradi wote. Fedha zilizobaki ni milioni 835 na zitatolewa, zitaendelea kulipwa jinsi invoices zinavyokuwa raised. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa kazi hizo zilizotajwa hapo juu kutaongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 43 iliyopo sasa hivi mpaka asilimia 88.9. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa kukabiliana na changamoto ya huduma ya maji katika mji wa Korogwe, bomba zitakazolazwa ni za urefu wa kilomita 37.49 zenye gharama milioni 961. Bomba hizi zimeshaanza kuingia kama unavyoona, kuna truck 4 zimeingia, zinatakiwa zije truck 7. Truck 4 zimeingia na truck 3 zinategemea kuingia siku yoyote kuanzia kesho.
Ambaye ndiye aliyeshinda tenda kutekeleza mradi huu wa maji wa Korogwe ambao unaanzia Mashindei kuleta maji Korogwe mjini. Tulikuwa na aina ya kazi tatu: kwanza kujenga banio la maji au intake, kujenga matenki ya maji pamoja na kutandaza mabomba mji wote wa Korogwe. Mpaka sasa hivi tumeshamaliza ujenzi wa banio, tumeshamaliza ujenzi wa tenki na tumeshaanza kazi ya utandikaji wa mabomba, na kama mnavyoona hapa sasa hivi mabomba yameshafika na kazi inaendelea. Mpaka sasa hivi tumeshafikisha asilimia 80 ya mradi huu, tunakwenda kwenye kumalizia. Ndio maana tunasema kwa uhakika tumebakiza mwezi mmoja tu kazi hii itakuwa imekamilika.